Okay, habari za wakati huu. Ni matumaini yangu na unaendelea vizuri. Sasa kuna mbinu ambayo nimekuwa nikifundisha mara kwa mara na leo nitaifundisha tena kwa mara nyingine na nitaendelea kuifundisha mara kwa mara kwa sababu kuna wengine ambao unakuta wanafahamu na wengine wanakuwa hawafahamu. Hii ni mbinu ambayo itakusaidia kwa wewe ambaye unawahi kufika kileleni. Itaweza kusaidia kuweza kwenda kwa muda mrefu. Itakusaidia kwenda kwa muda mrefu. Na hapa ninazungumzia wale ambao unakuta wanafikisha dakika 2, dakika 1, dakika 3. Sasa ni mbinu, endapo utaifanyia kazi mbinu hii vizuri, itakuwezesha kuweza kwenda mpaka dakika 10. Tena bila kutumia dawa wala bila kutumia kitu chochote kile. Hii mbinu inaitwa start stop method. Inaitwa start stop method. Yaani anza simama, ni njia ambayo inaitwa anza simama. Anza simama, start stop method. Sasa inafanyikaje hii katika tendo la ndoa? Au inafanyikaje katika kumsaidia mtu kuweza kuchelewa kufika kileleni? Na kama nilivyosema, mbinu hii sana itakusaidia wewe ambaye unafikisha dakika 2, 3 kuendelea. Lakini kwa yule ambaye sekunde, kwa sababu kuna mwingine yeye akiona tu hivi uchi wa mwanamke tayari anapizi. Sasa huyo mbinu hii inaweza isimsaidie. Au yule ambaye unakuta akigusisha tu uke wa mwanamke tayari amemwaga manii, mbinu hii inaweza isimsaidie. Lakini mbinu hii itamsaidia yule ambaye yeye anafikisha dakika 2, dakika 3, lakini hana uwezo wa kufikisha dakika 10. Kwa akitumia mbinu hii itamsaidia kwenda kwa muda mrefu. Sasa hatua ya kwanza ya kufanya mbinu hii ni kwamba unapoanza kushiriki tendo la ndoa, unaona, unapoanza kushiriki tendo la ndoa, mara tu unapohisi kuwa unakaribia kufika kileleni, yani ule wakati sasa unasikia dalili za manii kwenda kutoka au tunaita wazungu kwenda kutoka. Unaposikia hali hiyo, unatakiwa kustop, kusimama. Ndio maana mbinu inaitwa start stop method. Umeanza kushiriki, ukasikia manii yanataka kutoka, basi unatakiwa kustop. Unasikilizia kwanza. Unaona? Utaacha kupump. Kama ulikuwa una pump utaacha. Utatulia kwanza kidogo. Na hapa inategemeana sasa kwamba uta stop kwa muda gani. Unaweza ukastop dakika 1, ukastop sekunde 30, sababu kuna sekunde, kuna dakika. Sasa kuna wengine ukisema dakika anajua ni sekunde. Sekunde ni zile 1, 2, 3 mpaka 30. Dakika ni ile dakika moja, saa hizi sekunde 60. Kwa hiyo unaweza ukasimama sekunde 30 au dakika 1 au dakika 2 kulingana na hali yako ya hisia, itarudi kwa wakati gani. Kwa hiyo lengo la kusimama, tunasimama kwa sababu ya kupunguza ule ukali wa zile hisia. Unaona, tunapunguza, yani tunasimama ili kupunguza ukali wa zile hisia ambazo huwa zinapelekea mtu kufika kileleni haraka. Kwa hiyo ndio maana unasimama. Kwa hiyo utasimama kwa sekunde 30 huku umesikilizia. Hata kama ni mke wako utamwambia subiri kidogo, subiri, subiri. Kwa hata subiri kidogo, alafu na wewe utasikilizia. Baada ya hapo, baada ya kupumzika hizo sekunde 30, baada ya kupumzika hizo sekunde 30, kwa hivyo baadaye utaendelea sasa. Yaani ukishapumzika sekunde 30, ukaona zile hisia za kufika kileleni zimeondoka, utaendelea kupump, ambayo hiyo inaitwa sasa nini? Start. Baada ya kuwa umestop, una start. Ndio maana ikaitwa start stop method. Start stop method. Kwamba una pump, ukisikia wazungu wanataka kutoka una stop, unatulia. Una pump, ukitaka kusikia wazungu wanatoka unatulia. Hivyo hivyo mpaka muda ambao utahitaji. Ukitumia mbinu hii una uwezo wa kwenda mpaka dakika 20. Na mimi kuna watu ambao nimewafundisha mbinu hii wameifanyia kazi na wanaenda mpaka dakika 20 kupitia mbinu hii. Kwa hiyo utajikuta unamridhisha mwenza wako na anafika kileleni vizuri. Lakini pia jambo lingine katika hili unachotakiwa kufahamu ni kwamba kama unajijua una tatizo la kuwahi kufika kileleni, basi hakikisha unaposhiriki tendo la ndoa usipampu haraka haraka. Sababu kuna wengine wanapampu ile haraka haraka. Ni kweli kuna raha yake katika kupampu haraka haraka. Kama mwanaume huwa kuna hali fulani hivi unajisikia kama furaha. Lakini sasa kama una tatizo la kuwahi kufika kileleni, hautakiwi kupampu haraka haraka, kwa sababu unapopampu haraka haraka hiyo itakupelekea kuweza kumwaga wazungu ndani ya dakika moja au sekunde. Na hata hii mbinu ya start stop method inaweza isikusaidie. Kuhakikisha una pump taratibu, hiyo itakusaidia kuweza kwenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio mbinu ambayo nimeona nikufundishe asubuhi ya leo, na imani utakuwa umejifunza kitu, na kama utakuwa umejifunza au kama mbinu hii utaitumia itakusaidia, basi usiache kurudisha mrejesho hapa ili nijue kama mbinu hii imekusaidia au haijakusaidia. Dr. Rajabu hapa, na tukutane wakati mwingine.